Dhamiri zetu inasukula. Ni tendo ya Mungu, hatujui kama inapitikana namna gani. Wewe unaamini katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anaenda sukula dhamiri yako, inakuwa safi. Unaanza kufika mbele ya Mungu ukisema kama Wakristo watakatifu ya Kolosai, mkishukuru Baba aliyetustahilisha kupokea sehemu ya urithi ya watu gani? Wakati ulikuwa unafika mbele ya Mungu na kilio, damu inakuja ikishasafisha dhamiri zetu, unaanza kufika mbele ya Mungu na nini? Na shukrani. Amen.
Amen, amen.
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 Ukiamini utaanza kufika mbele ya Mungu na shukrani. Utaanza pata furaha ya kutumikia Mungu. Utaanza pata furaha ya ibada. Utaanza pata furaha ya kukuwa mtu ya Mungu, kwa sababu dhamiri yako itakuwa imekuwa. Lakini niwaambie matendo mengine yote. Zamani nilipokuwa sijaokoka, na inakuwa wakati wakisha koleza sifa, mimi nasikia moyo yangu inatulia. Mimi nasema Yesu ungelikuya leo na tungali muhii ambiance, wala ningeenda basi na wewe. Wakati wimbo inaisha, mizigo juu ya dhamiri inaanja. Sema Yesu akikuya, lakini maneno itakuwa namna gani? Mpaka siku nilikubali damu ya Yesu, nilikosa kama ni nini ndio inapita ndani yangu. Nikasikia dhamiri yangu ikatulia na sauti kasema ulishakubaliwa na Mungu. Damu ya Yesu kuna uwezo, inazungumuza nasi, inasafisha dhamiri. Unaweza kuwa huru, unaanza kuwa na lala na uko na salama, moyo yako na inatulia, haikushitaki kwamba uko na problema na Mungu. Sekre ni moyo, ukubali damu ya nani?
Damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Damu ya Yesu kitu kingine ni kusafisha namna gani? Inaleta uzima. Mimi nasema inaleta nini?
Uzima.